Hakika imethibiti kwenye hadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema. Sikiliza balaa hii inatuhusu sisi vijana na wale wazee. Sikiliza balaa hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazalu qalbu lkabiri shaban, hauachi kuwa moyo wa mzee ni kama moyo wa kijana na mwenye nguvu. Fithnataini, katika vitu viwili. Labda nimewaacha hoya. Yaani huyu mzee ambaye tunayemuona leo kajaa mvi leo, kama si sasa ni sasa hivi, pengine tunaweza kumuokota tukampiga mchanga wa meno. Haachi kuwa na nguvu katika mwili wake. Kinachompelekea ili awe na nguvu, ajihisi bado kama ni kijana vile, ni vitu viwili ndio vinamfanya mzee huyo ajihisi bado mwenye nguvu na bado kijana. Fithnataini, katika vitu vingapi? Viwili. Shika hapo. Cha kwanza ni hiki, fi hubbi dunia, katika kuipenda dunia. Kijana na mzee wanafanana mahala hapo. Mzee anaipenda dunia na kijana naye anaipenda dunia. Watuli la amali, na kuishi maisha marefu. Kijana anapenda aishi maisha marefu, na mzee hata wa miaka 80 bado anatumai kuishi maisha marefu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari, kaiangalie kwa nambari 6420. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna hubba dunia, hakika jambo la kuipenda dunia, wa karahiyata al-mauti, na kuchukia kufa au kuchukia kifo, yatasawa fihi ashababu washuyukh, inakuwa sawasawa ndani yake kwa vijana na wazee. Leo mzee labda ikiwa hana kitu, ni masikini choka mbaya wa kutupa, anaweza kukata tamaa na dunia. Lakini mzee ambaye aliyekuwa masikini akajaliwa akapata pesa ukubwani na uzeeni, atahitaji kutafuta mwanamke ambaye ni mtoto mdogo bikra. Kwa nini? Bado anaipenda dunia. Ataamua kulitafuta gari ambalo we mwenyewe ukiliona unasema subhanallah. Kwa nini? Bado anaitafuta dunia. Kwa nini pesa ile asiseme ya kwamba Allah, nimeteseka tangu ujanani, leo kwa nini nisikushukuru wewe? Wacha ni ujenge msikiti, angalau iwe ni sadakatun jaria. Lakini mzee yule akilala akaamka tajiri, vitu viwili lazima aviangalie. Kwanza ataangalia mwanamke aliyekuwa bora ni yupi. Pili ataangalia vitu gani ambavyo vitanifanya ni spend. Na hiyo ndiyo dalili ya kweli kabisa. Kule Uswahilini ukienda mzee mwenye miaka 80 ukitaka mtoto wa miaka 18 upewi. Lakini kuna sehemu wapewa shekhe, na wala sijalenga jamii fulani. Sije ukasema ustadhi aonekana kuna watu katupiga bomu. Pesa inavunja mlima. Kwa hiyo ukiwa na pesa una uwezo wa kulifanya lolote. Kwa hiyo mzee na kijana wote ukiwaangalia katika mapenzi ya kuipenda dunia wako sawa. Mzee na kijana wanaishi maisha marefu, ndio wanaoyatamani katika dunia. Na kama hauamini, baada aljumaa amfate mzee mmoja mwenye mvi hivi, alafu umwambie mzee, nafikiri inshallah usiku utakuwa ndio safari yako, kesho tutakuzika. Mtaelewana? Umejuaje wewe kama si mshirikina, kama si mchawi, hasidi mkubwa, na kutafuta mtu ambaye anayenihusu, kumbe ni wewe. Anataka kufa huyo? Hataki. Lakini ukiuliza hapa, man yuhibbu an yadkhula aljanna, ni nani ambaye anapenda kuingia peponi? Fakullu wahidin yarfa'u yada, kila mmoja atanyoosha ana. Sasa pepo hiyo ya babu yako utaiingia vipi bila ya kufa? Kufa kwanza ndio uende wapi? Peponi.